Tatu yametufelisha. Kitu cha kwanza kukosa kutumia nafasi zetu tulipata. Ukiangalia kwenye mechi walipata nafasi mbili kama tatu tu. Kama ya kwanza kama tumewapa na ya pili tumewapa zaidi. Lakini tumepata sita neti. Sasa unataka kocha ndio aje kufunga kama mchezaji anashindwa kufunga? Lazima wakipata moja wanakuadhibu. Moja hiyo, mbili. Kuna yani experience ndogo. Experience ndogo. St. George ni timu yenye sio kubwa sana lakini na jina likubwa. Sasa wale wamechezea jina lao. Unasikia? Mbili hiyo. Tatu, nafikiria na kukosa kwa wachezaji wote. Juu tulikuwa tuna kikosi kipana, nimeandaa tangu mimi nifike, nafikiria wiki ya tatu. Nakuja kuambiwa siku moja before game kama wachezaji fulani na fulani na fulani na fulani. Ukiangalia wote strikers karibu watano. Unafanyaje kama kocha? Mwenye amecheza amefunga pena ni midfield, nimeweka mbele. Maana yake ni kama vile unaunda unga. No, ndio hicho nimefanya. Lakini mwisho wa yote tunamshukuru Mungu, hatujamaliza vita. Tunaenda kwao, tutaungaunga hivyo mpaka tutafanya chenye tunafanya, chenye Mungu atatuandikia tutashukuru.
Sababu ya kutocheza kwa wachezaji wako watano ambao ni striker, labda inaweza kawa ni nini?
Nafikiri nanzi hizo karatasi zao wanasema ITC, lakini walituma mapema, sijui kama ni TFF, sijui kama ni sisi, sijui kama ni wenyewe. Nafikiria mimi niliambiwa yani before siku moja nishaandaa kikosi. Can imagine sasa vile najisikia aje sasa.
Ni wachezaji wa kigeni au ni wachezaji ambao
Pamo wa kigeni pako na wa Kitanzania.
Katika mchezo wa leo tunaona mwalimu maingizo mapya amekuja kubadilisha mchezo na nafasi nyingi zaidi mmetengeneza katika kipindi cha pili. Kwa nini labda uliamua kuwaanzisha wale katika kipindi cha pili?
Nafikiria choice, mimi mpya kwenye timu. Wakati unakuja kwenye timu hautakuja ubadilishe kitu siku mbili tatu. Nilikuwa na choice lakini nimekaa na wenzangu wana timu yao au timu yetu yenye walikuwa wanatumia mwaka jana. Usibadilishe kikosi chote. Yaani nimeendea kwa hiyo tusibadilishe kikosi, tuwape experience, tuwape chance wachezaji wenye kuna experience, wenye wameshazoea timu, wameshazoeana, huenda katujenga katusaidia. Hata ule dogo akija kuingia wanamtengeneza. Lakini hatukufanikisha, lakini sasa kumbe mpira ni angine tu, sasa tuliweka wale ndio wakafanya vizuri.
Kocha, sasa kuna wachezaji watano ambao hata kwenye mchezo wa pili pia hawatakuwepo. Wewe sasa umejipangaje kuvunja ile rekodi ambayo timu za Zanzibar imekuwa ikiandika ya kupoteza mashindano katika hatua za awali?
Nafikiria tutatumia wenye tuko nao. Tutatumia wenye tuko nao. Tutajenga kitu chenye tunaona kama tunaenda kuattack. Tutaenda kuattack wenye tutakuwa tumetumia, ni hao wenye tuko nao. Hakuna sasa uwezo tutaleta mpya, ni wale wale lakini tutageuza kidogo.
Matumaini yapo?
Yapo juu tumefungwa 2-1. Nafikiria example fupi tu hapo. Yanga icheza finali hapo ikapigwa 2-1. Kila mtu Mtanzania alijua kama Yanga inaenda kufungwa goli 5. Lakini walicheza kama wanaume, wakafungwa kama wanaume. Na sisi ikibidi tufungwe tutafungwa kwa wanaume.
Mwalimu, nataka nifahamu kutoka kwako, Masudi Juma ni profile kubwa, lakini why Zanzibar?
Kama chance inakuja. Siku nyingi si coach timu yenye inacheza mashindano ya Kiafrika. Hiyo imenivutia zaidi. Ukiko mapato madogo, lakini najua hapo unatengeneza kitu.
Kocha, umewahi kufundisha baadhi ya klabu kutokea Tanzania bara na umezungumzia Young Africans iliwahi kufungwa kwenye fainali hapa Mkapa, lakini ilivyoenda kule ilipindua meza. Namna ambavyo timu ya zamani ambayo ulikuwa ukifundisha kwa maana ya Simba inavyoendelea hivi sasa, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa Unaiona wapi?
Maswali gani?
Ukiwa kama mdau wa soka lakini pia kocha.
Unaniuliza kama mimi nilikuwa zamani sijui.
Kama kocha wa zamani.
Nafikiria mimi kwa muono wangu wa nje tu. Nafikiria wampe wakati kocha. Wampe wakati kocha juu hauwezi kutengeneza timu wiki tatu. Haiwezekani. Wengi wamekuja ni wapi? Na wengi ni wazuri. Na pako wenye lakini nafikiria kitu kikubwa ni kumpa kila mtu chance ya kucheza. Yes, wasikariri kile kile kitu kimoja, fulani alifanyaga hivi. Wewe anaweza kafanya tena hivi, wape na wengine chance. Nafikiria mimi naweza nikashauri hicho kitu. Wawape chance kila mtu. Haujui nani atatoka nje atakuja ku nani timu.
Inakuwaje kwa nyinyi walimu, labda timu inafanya vizuri, inatokea labda imeshinda michezo minne, lakini bado still labda mashabiki au na wanachama wanawalalamikia. Mnakuwa mnachukuliaje hii?
Unajua washabiki kazi yao wanataka kuona kitu kizuri. Na kitu kizuri akiji msiku mbili, kinakuja mkutengeneza polepole. Wawe na subira, nafikiria kitaenda sawa.
Ikija ofa kutoka Simba, Masudi yuko radhi kurejea.
Ile ni big team. Big team unakataje jamani? Asante sana.
Asante kocha.
Your comment so far.
Well, it was not an easy game. They were a very good side, but we were determined to beat them. And I think we got a good win here, and I think it will help us in the next leg.
Captain, this is the first leg and you won 2-1 and you are just waiting a second leg 1 week ahead. So how the game will be in the next time?
Well, we are going in a new strategy because we know we want 2-1 here, but that's not the end. We need to just fight more to we finish everything. So definitely we are going to go into the next leg in a strong one.
You are winning 2-1. Does it mean the game is over and you qualified to the final, to the second stage?
No, it's not. It's not over yet. Until the second leg is done, we are not done yet. We need to win the second leg, then you show that you have qualified. Until then, we are not done yet.
So far, so good. How was the game?
It wasn't an easy game. At least we fought and we got the 3 points in the victory.
Captain, maybe you might tell us what is the big difference between this game and the last game you play with against Simba. I know this is not your first time in Tanzania, right?
Yeah.
What is the big difference between that game and this season?
Simba is an experienced team and they have a big fan base. At least we were preparing that time, so we didn't have enough time to prepare. But they beat us, no doubt they are a big team. And these people too, they are not that experienced, but at least they are a very good side. You could see the difference is that Simba is more experienced than them.
Are you agree that the KMKM, they are not experienced this Cup Champions League, right?
They don't have the experience, but they are a very good side. You understand?
Maybe you can tell us what the team you need or you wish to play against in Tanzania.
Sorry?
Which team you wish to play in Tanzania maybe before KMKM?
Before KMKM? Like maybe as in general, St. George.
Yes.
Any team that will come, I think we will face them. We are ready for any team.
You are ready for anything?
Yeah, sure.
You think you're going too far this?
Yeah, sure. We are determined.
What is your name?
Frimpong Manso.
Frimpong Manso.
Yeah. You're welcome.
Okay.
Ndio nipo huko.
Mmepoteza mchezo wa kwanza, lakini kuna mchezo wa pili ambao pia mtakuwa hapa hapa nyumbani. Unaona nafasi yenu ya kufuzu?
Ndio, kama wametufunga kwetu, hata kwa tunaweza kuwafunga. Mpira hauangalii matokeo kwamba ndo game moja tu imeisha.
Ulionekana kubadilisha mchezo baada ya kuingia kiasi cha eneo la katikati kuonekana sasa KMKM imefufuka baada ya wingi wako. Ni nini ambacho mwalimu alikuambia kwamba unakwenda kutekeleza majukumu haya kwa ajili ya kuisave team?
Nijiamini, naweza nikapambane, nisaidie wenzangu. Hicho tu, hakuna chingine. Asante. Ndio nipo huko.
Hujamaliza.
Naam.
Mmepoteza mchezo wa kwanza, lakini kuna mchezo wa pili ambao pia mtakuwa hapa hapa nyumbani. Unaona nafasi yenu ya kufuzu?
Ndio, kama wametufunga kwetu, hata kwa tunaweza kuwafunga. Mpira hauangalii matokeo kwamba ndo game moja tu imeisha.
Ulionekana kubadilisha mchezo baada ya kuingia kiasi cha eneo la katikati kuonekana sasa KMKM imefufuka baada ya wingi wako. Ni nini ambacho mwalimu alikuambia kwamba unakwenda kutekeleza majukumu haya kwa ajili ya kuisave team?
Nijiamini, naweza nikapambane, nisaidie wenzangu. Hicho tu, hakuna chingine. Asante.